TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello, hello Tanzania, mtazamaji ambaye unatutazama, karibu sana. Leo ni siku kubwa sana na ni siku nzuri sana ambayo tumekutana tena na tuko hapa Serena Hotel kwa ajili ya tukio kubwa kabisa ambalo limeandaliwa na watumishi wa Mungu. Jamani, tunasema kwamba tupo kwa ajili ya tuzo na tuzo hizi zinafahamika kwa jina la TGMA. Tunafanya launching hapa na kama ambavyo unaona vile ambavyo bango letu linaonekana moja kwa moja kuhusiana na tuzo za Tanzania Gospel Music Awards. Na hizi hapa kwa jinsi ambavyo tunazifahamu ni moja kati ya tuzo kubwa sana na ni tuzo ambazo hazifungamani, yani kwa wewe mtazamaji ama wewe mwanamuziki wa Injili ama producer ama director ama yoyote yule ambaye unafuatilia tasnia ya muziki wa Injili, basi siku ya leo tuko hapa Serena kwa ajili ya kukupa information zote ambazo zitaendelea. Maandalizi kama ambavyo unayaona ndo kwanza tumeanza. Na siku ya leo bwana ni siku ambayo tunakwenda kuiandika, yani tunaiandika kabisa katika zile tunaandika katika zile kumbukumbu zetu. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana na imefika sasa. Majina yangu naitwa Judith Njola, endelea kutufuatilia, tutakupa information zote ambazo zinahusiana na hizi tuzo ambazo siku ya leo zinafanyika hapa, yani ile launching sasa ndio tunafungua. Kuna mwendelezo mzuri sana ambao utaonekana huko mbeleni. Kikubwa fuatilia kupitia page zao za Instagram. Kama sasa hivi uko na simu yako hapo ya smartphone, ingia tu pale kwenye Instagram yako, unaweza tu ukatype ukaandika tu TGMA. Ukiandika tu TGMA unapata nafasi ya kuona jina lote linatokea pale Tanzania Gospel Music Awards. Utaona vile ambavyo toka tulianza siku ya kwanza kabisa ilivyofanyika press conference na mpaka siku ya leo, mwaka mwingine. Jamani waimbaji, kaeni tayari na sisi wadau tunakaa tayari kwa ajili ya kuweza kuona na kuendelea kutazama vile ambavyo tuzo hizi zina ubora mkubwa, lakini pia kuna uwazi mkubwa wa wewe mtazamaji ambaye utapata fursa ya kuweza kufuatilia na kupiga kura zako na kujua hasa nini ambacho kitaendelea. Stay tuned, kila kitu utaendelea kukifahamu hapa kupitia Swahili Gospel TZ, tunapatikana duniani kote.
Hizi ni tuzo na nia hasa ni kumtunza yule aliyefanya vizuri zaidi, manake wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mmoja tutampa tuzo. Lengo hasa la tuzo hii ni kukuza muziki wa Injili, kuhamasisha tungo bora za muziki wa Injili, lakini pia kuinua vipaji vya muziki wa Injili. Na tunafanya haya huku tukitambua umma una kiu kikubwa sana cha tukio kama hili. Kwa hiyo pamoja na mengineyo, lengo ni kukata kiu ya umma, kuwa na tukio bora kabisa ya tuzo za muziki wa Injili. Katika tuzo hii, kamati chini ya uratibu wa Baraza la Sanaa la Taifa litafanya mambo yafuatayo. Kwanza, litapokea kazi kutoka kwa wasanii. Kwa kamati itapokea kazi kwa kupitia mfumo maalum, nadhani leo tutaujua, kutoka kwa wasanii. Kwa hiyo kwa ufunguzi huu ni shime kwa wasanii kujiunga katika tuzo hii. Baada ya kupokea kazi, kutakuwa na zoezi la screening. Hii ni kupembua, na huu ni upembuzi wa awali kabisa. Nia hasa kubakisha kazi tu zinazostahili kuingia katika tuzo hizo. Baada ya hapo, tutaingia kwenye kamati maalum. Hii kamati ya upembuzi yakinifu, hii kamati itakuwa na uwakilishi wa watu wengi kidogo, na hii kamati itafanya kazi kwa usiri mkubwa sana, kwa sababu hiki ni kikao cha ndani. Watakula kiapo na Baraza la Sanaa la Taifa watakuwepo hapo, na watu wa quality control kwa maana Innovex watakuwepo hapo kuangalia. Kwa hiyo na hao wataingia kwenye mfumo, watafanya kazi yao.
Zao la hii kamati ya upembuzi yakinifu litakuwa ni listi ya nominees. Sasa tutatangaza wasanii watakaoingia katika kinyang'anyiro cha tuzo. Kwa hiyo kulingana na kategori ambazo zimewekwa. Baada ya hapo kutakuwa na judgment. Sasa judgment hii ni mziki wa kiroho. Kwa hiyo jamii itapewa nafasi ya kupiga kura. Lakini hatuwezi tukaacha professionals. Kwa hiyo kutakuwa na professional judges, watakaa na wenyewe, watapiga kura. Wote watatumia mfumo, na mfumo huo utakuwa chini ya uangalizi wa audit firm ambayo ni Innovex. Baada ya hapo itatangazwa siku rasmi kwa ajili ya utoaji wa tuzo. Zilikuwepo zipo 20 kwa mwaka huu. Na kwa kuanzia namba 1, sina maana kwa umuhimu ila kwa mtiririko ambao uliopo. Ya kwanza ni wimbo bora wa kuabudu wa mwaka. Ya pili ni wimbo bora wa sifa wa mwaka. Ya tatu, kwaya au bendi bora ya muziki wa injili wa mwaka. Ya nne, msanii bora wa muziki wa injili wa mwaka. Hii ni mwanamuziki solo. Tano, tunajua wanamuziki wa muziki wa injili ili kutengeneza profile zao huwa wanatoa album. Kwa hiyo kutakuwa na tuzo maalum kwa ajili ya album bora ya muziki wa injili ya mwaka. Lakini tuzo ya sita itakuwa ushirikiano bora wa muziki wa injili. Tunajua wanafanya collaboration ndani na nje ya Tanzania. Saba ni mwanamuziki bora wa injili wa mwaka. Nane, tunajua katika kufikisha ujumbe vile vile hawa wanamuziki wanafanya videos. Na mgeni rasmi hapa naona hapati shida sana na videos za muziki wa injili. Hapati shida sana. Huku kwingine huko kidogo tunapataga shida, lakini huku hatupati shida, na hapo itakuwa ni video bora ya muziki wa injili ya mwaka. Lakini kama nilivyotangulia kusema, pamoja na mengineyo ni kwa ajili ya kunyanyua wanamuziki chipukizi. Kwa hiyo kutakuwa na tuzo kwa ajili ya msanii chipukizi bora wa muziki wa injili wa mwaka. Pia kutakuwa na tuzo ya kiongozi bora wa muziki wa kuabudu wa mwaka. Tuzo namba 11 itakuwa mwimbaji bora wa kiume wa muziki wa injili wa mwaka. Na itakayofuata ni mwimbaji bora wa muziki wa injili wa kike wa mwaka. Hii kazi ya muziki wa injili inaimbwa, kuna wakati inaimbwa na kwaya. Kwa tukasema namba 13 tutoe tuzo kwa ajili ya kwaya bora ya muziki wa injili wa nota wa mwaka. Namba 14 mtunzi bora wa muziki wa injili wa mwaka. Na namba 15 muandaaji bora wa muziki wa injili wa mwaka. 16 mtayarishaji bora wa video ya muziki wa injili wa mwaka. 17 mtayarishaji bora wa sauti ya muziki wa injili ya mwaka. 18 muziki bora wa injili wa mwaka kutoka kimataifa. Hapo kuna sehemu nimesema kutoka kimataifa. Kwa hii ni International Gospel Music Awards. Alafu namba 19 Hii itakuwa tuzo maalum ya mwaka kwa mtu mwenye mchango mkubwa wa ukuaji wa muziki wa Injili. Hii tuzo haipo kabisa katika kinyang'anyiro. Kutakuwa na kamati maalum ambayo itakaa kwa ajili ya kuchakata na kuchagua. Kwa hiyo mwisho wa siku watatuletea nani apewe tuzo maalum. Na 20 kutakuwa na vile vile, hii ni tuzo ya heshima, Gospel Music Lifetime Achievement Awards. Hii na yenyewe itakuwa ni tuzo maalum. Hizi ndizo categories zilizopo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.